Hayo hapa nchini ili iwe ni sehemu ya mkakati wa ujenzi wa uchumi wa viwanda. Lakini tumeona hata mafuta ya kula yanachukua asilimia takriban 22 ya import bill ya hii trilioni 1.3 kwa mwaka. Kwa hiyo mkakati wa serikali kwa mazao ambayo ni ya mafuta, alizeti, michikichi na mazao mengine, tunaendelea kurekebisha sera pamoja na kuweka mikakati ya kutoa incentives kwa maana ya kuongeza import duties pale inapowezekana ili kulinda viwanda vya ndani viweze kuzalisha zaidi mazao haya. Lakini kikubwa zaidi, tumekuja hapa kusikiliza changamoto ambazo wadau mbalimbali walioshiriki wanazokumbana nazo. Basi sisi kama serikali kwa kushirikiana wizara zote, kwa sababu mkakati wa kujenga uchumi wa viwanda ni mkakati jumuishi, wizara zote tunashirikiana kujenga uchumi wa viwanda. Watanzania hatujengi uchumi wa kisekta. Kwa hiyo sio Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo ndiyo tunaitizama kwamba ni sekta ya viwanda na biashara. Hapana. Bajeti zote za serikali na taasisi zake kwa pamoja tunajenga uchumi wa viwanda. Na niendelee kuomba Watanzania kama nilivyosema kwenye hotuba yangu ya awali, mkakati wa kwanza wa kujenga soko la uhakika wa viwanda vyetu na mazao ya wakulima wetu ni sisi wenyewe kupenda vile bidhaa ambazo zinatengenezwa Tanzania. Upande wa Wakenya wenzetu, zaidi ya jitihada za serikali yenu ya awamu ya tano za kudhibiti bidhaa feki au bidhaa ambazo hazifati kanuni za ushindani za kimataifa, pamoja na kuongeza import duties kulinda viwanda vya ndani, sisi Watanzania tuna wajibu wa kupenda bidhaa zetu, kwa sababu tukifanya hivyo tunaweka uhakika wa soko, na hizo jitihada za serikali za import protection zikiungana na Watanzania kupenda bidhaa zetu, hakika tutakuwa tumetengeneza soko la uhakika la bidhaa zinazotoka kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo niendelee kuomba Watanzania tushirikiane katika hili local content, lakini uzalendo wa kweli uanze na kupenda bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini kwenye viwanda vyetu. Nawashukuru sana. Ipo changamoto ya mahindi kutoka Tanzania kwenda kwenye soko la DRC kupitia Zambia. Wenzetu upande wa Zambia wamekuwa wakiweka vikwazo visivyo vya kisheria, kitaalamu tunaziita non-tariff barriers. Sasa mimi waziri wa viwanda na biashara nimewasiliana na waziri wa viwanda na biashara upande wa Zambia nikimwomba tutumie njia za kidiplomasia na forums za kuondoa hivi vizuizi, kwa sababu sisi vijana ili waweze kutoa hizo NTBs, lakini wakiendelea kutozitoa na sisi upande wetu tutatumia, maana si wanapita kwetu kwenda Rwanda. Sasa kama wao wakishindwa kuwa wastaarabu, na sisi tutareciprocate kwa kuzuia bidhaa zao zisipite hapa kwenda Rwanda.
Kwanza kwa ajili ya wanaforum wote waliohudhuria hapa, la kwanza, kwa sababu tumeshafanikiwa uzalishaji wetu wa mazao yetu kuongezeka, mazao ya mifugo, mazao ya uvuvi. Wito wangu kwenu ni kuhakikisha kwamba fursa hii sasa mnaifanyia kazi kamilifu. Nendeni mkawekeze kwenye viwanda vya mazao ya mifugo, nendeni mkawekeze kwenye viwanda vya mazao ya uvuvi, nendeni mkawekeze kwenye pembejeo za mifugo pamoja na za uvuvi ambazo hivi sasa mahitaji yake ni makubwa sana. Kwamba kama unataka kuwekeza, nenda kawekeze viwanda vya nyama, mahitaji ni makubwa sana ya nyama, mahitaji ni makubwa sana ya maziwa, mahitaji ni makubwa sana ya samaki. Na uwekezaji huo, nenda mkawekeze kwenye viwanda, lakini nendeni mkawekeze kwenye usambazaji wa mazao menyewe, nendeni mkawekeze kwenye zana zenyewe zinazotumika, kwa mfano zana za uvuvi ikiwemo nyavu pamoja na zana zingine. Lakini pia upande wa mazao haya katika biashara nzima inavyotakiwa kufanyika. Sasa haya mambo mengine msiendelee tena kusuasua, wala msiendelee kusitasita, wala msiendelee kuzijadili tu changamoto zilizoko kwenye maeneo yenu ya uwekezaji, kwa sababu mkiendelea kujadili changamoto tu peke yake bila kutepu zile fursa zenyewe, mtakuwa mmepoteza muda. Lakini wahakikishie serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, changamoto zote zinashughulikiwa kwa kiwango kikubwa, na ndiyo maana blueprint imekamilika. Lakini sasa hivi tuko kwenye ukamilishaji wa maandalizi ya Business Facilitation Act Ambayo na yenyewe iko kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano imejipanga kushughulikia changamoto, lakini vile vile pia wawekezaji na wafanyabiashara na vijana wa nchi hii na wajasiriamali wa nchi hii na sekta binafsi na kisha waweze uzalishaji wao kuleta tija zaidi. Asante sana. Nzuri kwamba wahalifu wote watashughulikiwa. Na kwanza tumepita kwenye maeneo yote ambapo uhalifu unaweza kufanyika, hasa maeneo ya mpakani. Na mpakani kwa maana ya Ziwa Victoria, hasa unazungumzia Kagera na unazungumzia mkoa wa Mara. Haya maeneo ndiyo hasa yaliyoko mpakani. Kwa hiyo kujipanga kwetu ni pamoja na kuweka kikosi maalum kitakachopita kwenye maji yote katika mpaka wa Tanzania ili kuhakikishia, moja, kwanza wavuvi wetu wako salama muda wote wanapofanya shughuli zao hizo za uvuvi, lakini pili, kama kuna mhalifu yoyote kutoka sehemu yoyote atakamatwa na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo kujipanga kwetu ni kuweka kikosi kinachoshughulika hivi sasa, na hatutegemei tena huu uhalifu utaendelea, na wahalifu tumeshawatahadharisha kuacha hivyo ili kuruhusu shughuli hizi kuendelea sawa sawa.
Hasa jukumu letu kubwa sisi ni kuzalisha mbegu na kuongeza uzalishaji wa mbegu bora na kuhamasisha wakulima kutumia mbegu bora za kilimo pamoja na kushirikiana na vituo vya utafiti kuweza kuongeza uzalishaji wa mbegu mpya. Lakini kwenye upande wa mbolea tunajitahidi sana kushirikiana na makampuni yanayozalisha mbolea. Tunajitahidi sana kushirikiana nao kwa upande wa kuingia nao mikataba moja kwa moja na wakulima, kuingia nao mikataba kwenye kutangaza na kuhamasisha matumizi ya mbolea na mbegu bora. Kwa upande wetu sana tumebezi kwenye kuhamasisha uzalishaji wa mbegu na kuzalisha mbegu na kusambaza mbegu. Kwa kwenye mbolea actually ni kwamba tunashirikiana nao tu kwenye kuhamasisha wakulima kufanya kilimo bora kwa maana ya kutumia mbegu ambazo zimeboreshwa, hizi improved seed, na kutumia mbolea katika kilimo chao kuweza kuboresha uzalishaji katika maeneo ambayo wanalima. Sisi kama ASA tumejipanga na kwa kushirikiana na private sector tumejipanga katika kuongeza uzalishaji wa mbegu bora. Lakini tatizo kubwa ambalo tunalo kwa sasa nchini ni wakulima kutokuwa na elimu ya kutosha kutofautisha mbegu bora na mbegu ambazo sio bora. Wakulima wengi wanatumia mbegu wanaita mbegu za asili au wanatumia zile mbegu za OPV ambazo mara nyingi tunazalisha sisi hasa kuzizalisha zaidi ya mara moja. Sasa mbegu kadri unavyoizalisha, kadri unavyoitumia zaidi ya mara moja inashuka ubora na inapunguza uzalishaji. Kwa hiyo wakulima wengi hawana elimu ya kutosha na wengi bado wanaamini kwamba zile mbegu ambazo wanaamini wao ni za asili ndio mbegu nzuri na ndio bora. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa elimu, kuhamasisha wakulima kuweza kutumia mbegu bora na kuachana na zile mbegu ambazo hazijawa improved, yani kwa maana zile mbegu ambazo wao wanaamini kwamba ni mbegu asili. Kwa hasa tunaongeza uzalishaji kwa sasa, tumeongeza maeneo ya kuzalisha mbegu, tumeongeza watu ambao tunashirikiana nao especially private sector, tumewapa maeneo makubwa kwa ajili ya kuzalisha mbegu ili kuweza kupunguza hata mbegu ambayo inatoka nje na kuweza kuwaelimisha vizuri wakulima kuweza kutumia mbegu bora.
Naitwa Maulidi Mkima, ni bwana shamba mwandamizi wa Yara Tanzania Limited. Yara ni watengenezaji na wasambazaji wa mbolea za kilimo. Kampuni hii ilianzishwa kule Oslo, Norway mwaka 1905 na imekuwa kwenye biashara sasa katika ngazi ya kidunia miaka 115. Kampuni hii ilikuja hapa Tanzania mwaka 2005 na imeenea katika nchi zaidi ya 160, lakini pia ina ofisi katika nchi zaidi ya 60. Yara ni kampuni kubwa na ndio kampuni kiongozi duniani kutengeneza mbolea hizi za kilimo hasa hasa za aina ya nitrogen. Na tumekuwa tunafanya biashara katika dunia nzima kiasi ambacho tunasema kila mfuko mmoja kati ya mifuko 11 ambayo inauzwa kwenye soko la dunia basi utakuwa umetengenezwa kutoka kampuni moja wapo ya Yara. Tuna viwanda katika mabara yote, Ulaya, Marekani, Asia, Australia na New Zealand, katika kila hata Afrika tuna viwanda vile vile. Kwa hiyo tumeenea dunia nzima, na hii kampuni zamani ilikuwa inaitwa Norsk Hydro, lakini kuanzia mwaka 2004 ikawa registered katika Oslo Stock Exchange kama Yara Tanzania, na ikapewa jukumu la kuhakikisha kwamba Inasambaza mbolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dunia inaweza kuzalisha chakula cha kutosha na kuondokana kabisa na kadhia ya kutokuwa na chakula, food security, pamoja na wakulima kuweza kupata mazao kidogo kuliko ambavyo wanavyotakiwa kupata. Katika shughuli kama ya leo, Yara ni mdau mkubwa katika miradi yote ambayo inahusisha kuendeleza kilimo, kuanzia wakulima wadogo wadogo, wakulima wa kati, lakini pia mpaka wakulima wakubwa. Kwa hiyo katika shughuli kama leo agribusiness hii, Yara sisi ni mdau mkubwa moja kwa moja, kwa sababu tumechanganya hapa watu ambao wapo katika mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo. Sisi tunatoa pembejeo, lakini pia tunatoa elimu, lakini mwisho wa siku kitakachozalishwa lazima kiingie katika mchakato na kutoka kwenye mchakato kiingie sokoni ili kiendelee kuwa na ubora ambao yule mlaji, kwa sababu mwisho wa siku tunalenga mlaji. Kama unazalisha kitu ambacho hakina lishe kamili, lishe linganifu, mwisho wa siku walaji ambao ndio nyinyi, na mimi mwenyewe pia ninakula na wakulima wenyewe wanakula. Kwa hiyo ili kuondokana na uwezekano wa kula makapi badala ya kula lishe, basi Yara inatoa mbolea ambazo unaweza ukazalisha mazao yako vizuri na ukaweza kupata pia thamani kubwa ya thamani ya kile ambacho kinachozalishwa. Kwa mkulima, faida yake ya kwanza kubwa ni kuhakikisha kwamba mazao yake yanakuwa mengi na bora, lakini pia anaongeza pato lake na anaweka ile food security, uhakika wa chakula. Na unapokuwa na uhakika wa chakula, basi moja kwa moja maisha yanaendelea.
Changamoto zipi ambazo mnazipitia kama katika kampuni yenu ya Yara, na pia kwa mwaka mna au elezea changamoto zipi ambazo mnapitia?
Okay, changamoto Yara tunazipata nyingi kama ambavyo sisi tunafanya biashara. Sisi sio NGO, ni wafanya biashara. Kwa hiyo tunapata changamoto nyingi. Kwanza kuhakikisha kwamba huduma zetu zinafika kwa kila mteja, lakini pia tuna mabwana shamba ambao katika maeneo yote muhimu. Wao kazi yao kubwa ni kuelimisha wakulima ili waweze kuzalisha kitaalamu zaidi. Lakini pia kwa kweli changamoto kubwa ni kule kutoweza kuwafikia kila mteja mahali ambapo anataka mbolea kwa wakati na kwa kiasi kile ambacho anakihitaji. Lakini pia changamoto kubwa zaidi ni upande wa wenzetu hao wadau wenzetu ambao ni wakulima. Wakulima wengi hawana elimu. Kwa hiyo kutokuwa na elimu inakuwa ni changamoto kubwa, hata tunapowaelekeza juu ya matumizi bora ya mbolea, wakati mwingine wanakuwa wazito, wanahitaji mchakato, sio kitu ambacho unamfundisha mara moja na akaweza kufuatilia. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba jinsi watu walivyotupokea sasa hivi Tanzania nzima, naweza nikasema na Rwanda, Burundi, Komoro, tunafika wakati kwamba tunaishiwa bidhaa zetu mapema sana kuliko ambavyo tulivyotegemea. Kwa mfano ukiangalia mwaka huu tumeshaishiwa baadhi ya bidhaa zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo hiyo pia kwetu inakuwa ni changamoto. Lakini changamoto nyingine pia kwa upande wa serikali kwamba tunalazimika kufanya kazi ya extension. Kama ulisikia waziri anasema kuanzia sasa serikali itaruhusu maafisa ugani, kampuni private kufanya kazi za maafisa ugani. Hili ni tamko ambalo limetolewa leo, lakini huko nyuma sisi tumekuwa tunafanya kazi ya ugani katika Tanzania nzima, na kutokana na uchache na gharama na nini, kwa hiyo kufikia kila mahala kwa wakati sahihi pia imekuwa ni tatizo.
Faida kwa wakulima tangu kuanzisha hii mbolea yenu.
Tangu tumeanzisha hii mbolea, kwa sababu ujio wa Yara, la kwanza kabisa muhimu ilikuwa kuhakikisha kwamba matatizo ya upatikanaji wa mbolea katika nchi hii inabaki kuwa historia. Na utaona, nadhani katika umri wenu hapo mlisikia miaka 90 ile hali ya upatikanaji wa mbolea kwa kweli ilikuwa inasumbua. Mbolea ilifikia mahala ilikuwa inauzwa kama bidhaa ya mwendo wa kuruka. Lakini tangu imekuja Yara 2005 mpaka leo hiyo hali haijaweza kufikiwa, na kwamba kama kuna upungufu basi unakuwa ni upungufu wa muda mfupi. Kwa mfano juzi hapa tumeishiwa mbolea kama Otesha na Melawina, lakini tayari ziko meli hapo bandarini zinashusha bidhaa, na kwa maana hiyo wakulima wamenufaika, moja, kuondokana na kilimo cha mazoea, kwamba wao walikuwa wanatumia tu kwamba anajua mbolea ni DAP, urea pamoja na SA, lakini Yara imeleta mbolea ambazo zinatoa lishe kamili, lishe linganifu, lakini pia zinaleta usalama katika udongo, haiharibu udongo kama ambavyo urea na DAP zinaharibu udongo.
Kwa hiyo wakulima wamenufaika, kwanza wameweza kuvuna mazao mengi na bora, lakini mbili, wameweza kutunza udongo wao, na tatu, wenyewe wameweza kutekeleza jukumu lao katika jamii la kuhakikisha kwamba kile wanachozalisha kinazalishwa kitu ambacho mlaji wa mwisho akila basi anapata ile lishe ambayo.
Teni, kwa jina naitwa Fred Anei Minja, ni meneja mwandamizi mahusiano, idara ya wateja wakubwa, kitengo cha kilimo biashara. Ndani ya idara yetu sisi kama CRDB Benki tuna dili na wakulima. Tumekuwa tunatoa mikopo kwa wakulima, pamoja na mikopo tumekuwa pia tunajaribu kuwapa elimu ya inahusiana na kilimo. Ndio maana kwa siku ya leo tumeamua kushiriki hapa kwa ajili ya kuweza kuuza bidhaa zetu. Tuna bidhaa nyingi zaidi ya bidhaa 100 pamoja na za kilimo. Na ukijaribu kuangalia nchi yetu ya Tanzania, the backbone of our economy ni kilimo. Ushaelewa? Hata nguo mlizovaa nyinyi waandishi wa habari hapa, hata hiyo kamera zinapokea chini ya ardhi ni kilimo. Kwa sasa sisi kama benki, zamani ilikuwa tunapata shida kwenda kwa sisi wakulima. Ushaelewa? Kwa sisi kama benki tumeamua kuanzisha idara maalum kwa ajili ya kudili na wakulima, kwa sababu mahitaji ya wakulima ni tofauti na mahitaji ya wafanyabiashara wengine, ni mahitaji tofauti na wengine. Kwanza mkulima inabidi umpe elimu. Umeshanielewa? Baada ya kumpa elimu, umsikize mahitaji yake. Na mkulima ana pia umjengee ule uaminifu, trust. Umeshanielewa? Ndio sisi tukaanzisha hili benki kaamua kuanzisha hili dawati au idara maalum kwa ajili ya wakulima. Na tumedili na wakulima, tunadili na wakulima wengi kwenye pamba tupo, tunadili kuanzia wakulima wa pamba mpaka wale ginners, mpaka na wanaoenda kuuza nje. Tupo kwenye korosho, tupo kwenye kahawa, tupo kwenye horticulture, kila zao sisi tupo.
Ndiyo.
Na hii imetusaidia kutokana na wigo wa matawi yetu tulionayo. Umeshanielewa? Tuna matawi zaidi ya 250 ambayo yamesambaa nje ya nchi. Pia tumeanzisha tena nani, tuna matawi Burundi ambapo pia nao kuna wakulima wengi sana. Nikijikita zaidi kwenye kongamano la leo, ni vyema tumehusika na tujaribu kuwasikiliza wakulima. Mimi hapa ndani wenzangu wako kule ndani, lakini itakapoanza panelist nitakwenda. Sisi kama benki tuna nafasi ambayo sisi tumefanya kufikia mahali, kwa sababu tumekuwa tunasaidia wale wakulima. Mfano, kujaribu kuangalia wakulima zamani walikuwa wakopesheki, shida kubwa ni dhamana, lakini sisi kama benki tumeamua kwenda mbali zaidi. Tumewatafutia benki na wakulima solution ambazo zitasaidia waweze kupata dhamana. Tumekuja na product moja ambayo inaitwa Wekeza, kwamba mkulima tunamfungulia akaunti bure. Atakapokuwa anauza pamba yake au korosho yake, tutaanza kumwambia kiasi kidogo cha alichopata aanze kusave. Ikiwa na maana akianza kusave kidogo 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 kidogo, baada ya muda mrefu atakuwa amejitengenezea nini? Dhamana yake upande wa benki, na pia badala ya kukopa benki atakuwa ameshajitengenezea hela ambayo itamsaidia kununua pembejeo zake. Umeshaelewa? Kwa sababu hiyo ndio changamoto ya mkulima. Umeshaelewa? Pia na yeye inamsaidia mkulima hata kama alikuwa anataka kununua trekta ambalo anaweza kuja kalikopia baadaye itamsaidia, hata kama anataka kununua shamba ama hata kama alikuwa na plan labda ile shamba lake hawezi kulifanyaje, kulipima na kuweza kupata hati, itamsaidia. Pia inamsaidia mkulima vitu vingi sana.
Ndiyo.
Kuna wakulima wengine tumeweza kuwasaidia, wameanza hivyo hivyo mpaka sasa hivi wameweza kununua mashine. Kwa hiyo inamsaidia kile kitu ambacho anakuwa anakizalisha anakuwa ameadd value. Umeshaelewa? Badala ya kuuza raw anauza kitu ambacho kiko processed, kwa thamani yake inaongezeka. Kwa hiyo imefika mahali tunaomba pia na serikali, ndio maana kwenye mkutano wa leo mawaziri wapo, umeshaelewa, jaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza kusaidia wakulima. Changamoto ambayo tumeona sasa hivi mkulima amekuwa nayo ni kwamba mkulima ukimwambia aende shambani atakwenda, lakini inapofika swala la kuvuna soko hakuna. Changamoto kubwa ambayo ipo sasa hivi ni masoko. Umeshaelewa? Na mkulima anaweza analima akijua kwamba kuna soko, labda nitalima mahindi yangu nitapeleka Kongo. Soko liko Kongo. Amelima mahindi yake vizuri, wakati anavuna, wanavuna huko, bei zinashuka kiasi kwamba anashindwa hata Kufanyaje kukava zile gharama zake alizoingia. Kibaya zaidi, anapojiandaa sasa kwenda kuuza hata mahindi yake Kongo, serikali inamzuia. Umeshanielewa?
Ndio.
Pia kuna swala upatikanaji wa pembejeo.
Mm.
Pembejeo zimekuwa ni gharama sana, kwa sababu pembejeo nyingi tunategemea ziagizwe, lakini tuna viwanda vyetu.
Mm.
Tuna kiwanda cha Minjingu kiko Arusha, ni kiwanda kikubwa tu. Kama serikali ikijikita kule ikakipa kile kiwanda nguvu, hakuna haja ya kufanyaje ya kuagiza pembejeo. Naongelea mbolea. Minjingu ni kiwanda kikubwa mno, ushaelewa? Tunaweza kujitengenezea pembejeo zetu hapa hapa, lakini shida sasa unakuta haya makampuni ya nje yanatumia kama kusaliti au yanatumia kama hijack kwamba kile kiwanda kisizalishe, umeshanielewa?
Mm.
Au uzalishaji wake unakuwa mdogo. Kwa unakuta sasa serikali inajikita kuna kutengeneza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mfuko mmoja labda NPK shilingi 80,000, shilingi 100,000. Bado ni gharama ambayo unajua kama kwa sababu hizo gharama ni pembejeo nani, mbolea inaletwa inafika bandarini, inatakiwa ile ifanye ipakiwe, inatakiwa isafirishwe itoke hapa mpaka Mtwara. Umeshanielewa? Ni gharama.
Mm.
Umeshanielewa? Kitu kingine ambacho kimekuwa kinawatesa wakulima ni kodi ya tozo la kodi ya VAT. Mimi nadhani serikali ingeamua iondoe VAT kwa sababu mkulima anachajiwa VAT, ye hana sehemu ambayo ataenda kupeleka arudishiwe zile hela.
Mm.
Ye hana input, hana output. Umeshanielewa? Anachajiwa VAT. Kwa hiyo ingewezekana bidhaa zote za kilimo zisichajiwe VAT. Hata yule processors naye asichajiwe VAT. Kwa mtu yoyote ambaye anahusika na VAT, nani na kilimo, VAT ingeondolewa.
Mm. Mm.
Angalau meza ingekuwa ni nzuri. Hata hao wanunuzi, angalia mfano kama kwenye tumbaku, unakuta makampuni yananunua tumbaku nje, hatuna viwanda vyetu. Hata kama tuna viwanda vipo, hivi viwanda viko hapa ni vya kuchakata tu, hatuna kutengeneza sigara. A good thing, ile tumbaku ikiuzwa nje tunapata nini? Fedha za kigeni.
Mm.
Umeshanielewa? Lakini unakuta anayeumia ni mkulima.
Mhm.
Umeshanielewa? Unakuta mkulima anakubaliana na mnunuzi kwenda shambani. Umeshanielewa? Anakwenda shambani. Changamoto inakuja pale bei inaposhuka na mnunuzi anapokotoa ile bei yake, kwa sababu ukijaribu kuangalia kama tumbaku hakuna ushindani, wanunuzi wako wachache, kwa wana some sort of duopoly au monopoly. Kwa akishaka akisema mwaka huu tumbaku mimi nanunua $2, ameamua, hakuna market forces, hana mwenzake na kana mwenzake kusema makampuni machache, sema jamani, hawa wakulima kwa tumbaku tununue.
Mm.
Umeshaelewa?
Ndio.
Hiyo ndio changamoto ambayo tunapata kwa mkulima. Kwa hiyo wakishaangalia vile, yeye anachokifanya kwamba mkulima nani anachoangalia mkulima, angalia mwaka huu tumbaku ni nyingi sana. Nikinunua $2 hii tumbaku nitaipeleka wapi? Naye pia anawaza kwa sababu lazima ipeleke nje. Wacha nishushe bei. Mkulima hana mahali hii tumbaku nitapeleka. Na mkulima ukienda kule anaendelea kunyanya, anasema jamani, hii tumbaku nitapeleka wapi? Siwezi kutengeneza ugoro, siwezi kutengeneza. Kwa hata kama kiambiwa ni shilingi 500 atauza tu. Umeshaelewa? Ambao sasa kama sisi mabenki imekuwa inakuwa changamoto kwa sababu tumekuwa tunawapa mikopo tukijua kwamba italipika. Lakini kutokana na changamoto kama hizo pesa inakuwa. Kwa hiyo kwa kongamano kama hili la leo litatusaidia.
Mm.
Waziri wa biashara yupo, naibu waziri wa kilimo yuko pale. Wajue changamoto ambazo zimekaa. Unajua unapounganisha hizi wizara mbili, biashara na kilimo ni kitu kimoja. You should know kwamba agriculture is backbone of economy.
Mm.
Kingine, kuna fursa nyingi sana kwenye kilimo. Mimi nimekuwa kwenye kilimo, nikiwa na finance kilimo, huu ni mwaka wangu wa 6 sasa.
Mm.
Kuna fursa nyingi sana kwenye kilimo.
Na kama nyie benki ya CRDB kwa mwaka mna wasajili wakulima wangapi? Na pia mkulima ambaye anayetakiwa kuja kujiandikisha katika benki yenu anatakiwa awe ameshaanza kilimo au mkulima yoyote yule ambaye hata yule ambaye ndo anataka kuanza anaruhusiwa pia kuja?
Yaani nadhani kwa nikiongelea kwa upande wa benki, mpaka sasa hivi tumetoa mikopo zaidi ya bilioni 750 kwenye kilimo.
Mm.
Kila mwaka tunatoa.
Okay.
Na wakulima wanakuja kwetu kwa njia tofauti.
Mm.
Ambao wanakuja wao kama mmoja kwa mwingine, ambao ni wale wakulima ambao wanajitambua na wana uwezo kidogo.
Mm.
Umeshanielewa? Na sisi benki tumewagawa wakulima katika makundi haya matatu.
Mm.
Kuna wale wadogo wadogo ambao tunaita microfinance, kuna wakulima wa kati na kuna wakulima wakubwa.
Sasa hawa wadogo wadogo tumekuwa wengine wanakuja kwetu, tunakuwa on board wao kuja kama kwenye vikundi. Umeshanielewa eh? Hao wanakuja kutumia AMCOS, umeshanielewa, wanakuja kutumia SACCOS. Na tumekuwa tuna bodi, tunaona jinsi gani tunakaa sasa na wale wakulima. Tunaona ni njia gani ambazo tunaweza kutumia tuweze kuwasaidia. Hawa wakulima wakati nao kidogo wana uwezo, ana trekta moja, ana shamba, anaomba tu labda working capital labda imsaidie kwa ajili ya kupata hela kwa ajili ya maendeleo. Hao pia nao kuna product ambazo tunazo ambazo tunajua jinsi gani ambazo tunaweza kuwasaidia. Kuna wale wakulima ambao ni wakubwa, ambao pia ndani ya hao wakulima wakubwa wana skimu ya kusaidia wale outgrowers. Tuongelea kwamba kuna wale wakulima wenye mashamba ya chai, despite the fact wanakuwa na mashamba yao pia wanasaidia nini wale outgrowers. Kwa hiyo wakulima kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni wakulima wanakuja kwa njia hizo tatu, na tunawapa support na tunawasaidia.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.